Mtazamaji wa MMU TV, asante sana kwa kuchagua runinga ya MMU. Na bila shaka basi, hivi majuzi chuo kikuu cha Kenyatta University iliweza kupoteza wanafunzi wengi tu kupitia ajali ya barabarani, na mwanahabari wetu wa nyanjani David Onyango aliweza kukusanya maoni ya wanafunzi mbalimbali katika chuo kikuu cha Multimedia University, na hii hapa taswira kamili ya suala nzima ya ajali barabarani hasa kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta na pia shule ya upili ya Kapsabet. Bila shaka basi tumkaribishe mwanahabari wetu David Onyango aweze kutupia taswira kamili ya jinsi comrades wanasema kuhusu swala hilo.
Now we are at Multimedia University where we are meeting a couple of comrades that we want to hear their views concerning the issue of increase of accidents that you hear of the last time, I mean the last week, a large number of students from Kenyatta Universities, and the other one was Kapsabet Boys. Remember, 11 students from Kenyatta University lost their lives, and that did not please the comrades at all. And this is how the comrades reacted to the issue or the carelessness or the failure of some of the official of government.
Is that drivers should avoid carrying many passengers, which will inhibit the cause of this accident. Then the second thing, they should respect these signs, road signs and regulations, as in rules. Then things will be okay. Accident at least.
Jina langu ni Matthew Tiren. Wito wangu ni kwa serikali waunde barabara, manake barabara mingi sana ni mbovu na zinahitaji kuundwa, zingine si pana, gari ikitaka ku overtake haiwezi. Kwa hivyo barabara zinafaa kuundwa na kupanuliwa zikuwe bigi.
Hello, my name is Sandra Akinyi. Okay, on my view, nilikuwa naona kama dereva anaendesha gari, macho yake inafaa kuwa barabarani, si ndio? Na at least tuseme simu yake ikilia ama ikiita, afai kuchukua ama text. Like macho yake juu anabeba abiria, life ya kila mtu. Na pia kama ukishaingia kwa gari, kwa kiti kuna seat belt, at least ufunge, ndo kama wanapiga emergency brake hakuna vile unaweza umia. Okay, alafu the third thing, kama tuseme we ni dereva unaendesha gari yako, alafu tena at least kama uko na gari ingine, like it should be 3 seconds away.
That's when we are at Multimedia University, where we gather some few information on what the government, the stakeholder of this country, should take to ensure that the number of students losing their lives is limited. And the so many main point that the roads, some of our roads are not up to use now. Some roads are very small such that a vehicle cannot overtake. Reporting from Multimedia University, David Onyango, journalist.
Bila shaka mtazamaji wa MMU TV, amekuwa ni mwanahabari wetu wa nyanjani David Onyango ambaye basi huwa anatuletea masuala ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Multimedia University na pia vyuo vingine hapa karibu ama hapa Nairobi County na pia Kajiado County. Bila shaka niko wako Simon Kamiti.